Na kwamba kufuatia ongezeko la mauaji tata ya wazee maeneo ya Rabai, kaunti ya Kilifi, mashirika ya kijamii sasa yanamtaka mkurugenzi wa mashtaka ya umma pamoja na mwenzake wa DCI George Kinoti kuingilia kati swala hilo sawa na wanavyokabili ufisadi nchini. Hii ni baada ya wazee watatu zaidi kuuawa hivi majuzi, mbali na wengine 29 waliouawa mwaka jana. Zomolo Wanje ameandaa taarifa ifuatayo.
Ninavyozungumza nawe hivi sasa niko katika kaunti ya Kilifi hapa eneo bunge la Rabai ambapo mauaji tata ya wazee wakongwe katika eneo hili yameendelea kunoga licha ya serikali kuweka mikakati kuhakikisha kwamba wazee hao wanalindwa.
Kwanza kabisa tunasikitika kwa mauaji ya wazee wawili ambao waliuawa hapa Rabai wakati wa tarehe 6. Ni mauaji ambayo yanatatanisha kabisa. Ukiona mzee shingo yake imeweza kukatwa na kichwa kimetobolewa, ni jambo la kusikitisha sana kuona anauliwa katika hali ya kinyama kama hicho.
Ni kutokana na mauaji hayo tata ambapo mashirika mbalimbali katika eneo hili wakiongozwa na Lela Haki Yetu wanaitaka serikali kupitia shirika la DCI pamoja na DPP hapa nchini kuhakikisha kwamba mauaji haya tata yanakoma katika eneo hili.
Vitengo vya usalama ambavyo vinahitaji reinforcement hapa Kilifi ni vitengo vya Director of Criminal Investigation. Hawa ndo wanatakana waeke reinforcement kubwa zaidi, kwa sababu hata hawa maafisa wengine wa usalama wataarrest ndio, lakini iwapo hakuna uchunguzi kamilifu unaofanywa wa kutafuta wale mahitman, basi itakuwa ni kuarrest na kuachilia. Tungeomba Bwana Kinoti aweze kuongeza maafisa wa kuja kuchunguza mauaji yanavyofanyika na wale hitmen waweze kupatikana.
Kesi inahusu mambo ya mauaji, ikipelekwa kotini watachukua kwa uzito, kwa sababu hatutaki ile jamii imeathirika ione ni kama haki haitendeki. So tumekubaliana na pia idara ya mahakama tumekubaliana vizuri, mtu akipelekwa kotini wacha uamuzi utolewe ili watu waendelee kuishi kwa amani.
Hata hivyo, baadhi ya watu ambao wanatekeleza mauaji haya wanaichukulia hatua hii kama biashara, hivyo basi kuhangaisha wazee katika eneo hili.
Kabisa imekuwa commercialized especially kwa masuala ya ardhi. Mtu anataka ardhi na anajua mzee ndio mumiliki mkuu, mzee ndio yuko na stakabadhi. Unajua hizi familia zetu za hapa pwani, tumezaliwa familia ya watu wengi, lakini hati miliki bado yuko na ule mzee ambaye yuko na miaka 60, miaka 70, miaka 80. So katika familia unakuta watu wanamuoa ule mzee kama njia mojawapo ya kutafuta ile hati miliki ya kuweza kugawanya mashamba na kufanya biashara. Kwa hivyo wanakuwa target haswa wale ambao wako na sehemu kubwa za mashamba.
Kutoka hapa kaunti ya Kilifi basi ni hayo tu kwa hivi sasa, na nitaendelea kuwajuza zaidi kuhusu jinamizi hili la mauaji tata katika kaunti ya Kilifi. Kwako studio.